Musa alihitaji vumbi apate chawa, alihitaji maji apate damu, alihitaji fimbo apate nyoka. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Tuje kwa Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe pia hajawahi kuumba kiumbe kipya. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Ingawa ndiye muumba mwenyewe, ndiye yule yule wa Edeni, lakini alijizuia asiumbe kwa sababu hiyo ilikuwa ni huduma ya bibi harusi. Ilibidi aje ndani ya bibi harusi ili anene viumbwe. Lakini alipokuwa kwenye ule mwili wake kama bwana harusi akasema, katika mwili huu sitaumba chochote. Katika mwili huu sitaumba chochote kipya. Nitabadilisha tu vilivyopo viwe katika hali nyingine. Siku moja waliishiwa chakula. Bwana wabariki sana. Matumaini yamekoma. Wanafunzi wanamuuliza tutapata wapi maduka ya kulisha mkutano wote huu? Maana ni wanaume 5,000, na ukiangalia wanaume 5,000, Biblia ilikuwa inahesabu wanaume tu, wanawake hawahesabiwi. Lakini daima wanawake ni wengi kuliko wanaume. Watoto hawakuhesabiwa maana walikuwa hawahesabiwi. Sasa uchukue wanawake, uchukue na watoto, utapata watu karibu 20,000 waliokuwa wamejaa pale na wamekaa karibu siku tatu, maduka hakuna, hakuna chakula, hata wangesema wanunue pesa hazitoshi, lakini walikuwa na Muumba. Amen. Amen. Wakamwendea Bwana, wakamwambia Bwana, tuko hapa, hakuna maduka na mfuko wetu hazina hauna pesa ya kutosha kuhudumia mkutano wote huu. Lakini walishindwa kuelewa wako na neno la Edeni. Amen. Yule neno wa Edeni, yule Yehova wa Agano la Kale, yule aliyenyesha mikate toka mbinguni. Haleluya, haleluya. Hawakuhitaji wawe na maduka jangwani ya kuuzia mikate, hawakuhitaji kubeba mikate ya kutosha Misri, walikuwa na muumba wa mikate. Haleluya. Hawakuhitaji kuwa na majiko ya kupikia mikate. Haleluya. Walikuwa na neno lililonenwa. Neno aliyenenwa alikuwa pamoja nao. Amen. Na mimi nawaambia, uhitaji uwe na nguo dada Esa, uhitaji uwe na kiatu mpendwa, uhitaji kuwa na chochote. Wewe pata huyu neno lililonenwa akae ndani yako, nguo zinaumbwa, viatu kinakuja. Haleluya. Nataka kukwambia tajiri leo ni aliye na Yesu Kristo. Bilionea ni aliye na nguzo ya moto. Anaweza kupata vitu ambavyo bilionea wa Tanzania hawezi kupata. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni sahihi. Hiyo ni kweli. Hiyo ni amina. Haleluya. Hiyo ni sahihi. Hiyo ni kweli. Ndio Bwana. Tajiri ni aliye na Yesu Kristo. Tajiri ni aliye na nguzo ya moto. Wewe ndio bilionea. Wewe ndio bilionea. Tena bilionea wa dunia na mbingu. Wa dunia na mbingu. Vyote mbinguni ni vyako. Vyote duniani ni vyako. Hiyo ni Bwana asema hivyo. Haleluya.